Ongeza vigelegele jamani. Wamama vigelegele. Nisikie tena vigelegele. Nisikie tena vigelegele. Tena ngururu. Toa ngururu angalia Yesu. Haleluya, haleluya. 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 1, 2, 3, twende. Aha. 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 We. Haleluya. Haleluya. Sema.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
We.
Hallelujah.
Mara mwisho.
Hallelujah.
Haleluya. Oh, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Vigelegele tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Unaweza ukaongeza tena hivyo vigelegele. Unaweza ukaongeza tena engururu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Messi Yesu. Wangapi wanamwamini Mungu? Wangapi wana imani kubwa kwa Mungu?
Oloiruk Yesu.
Wangapi wanaamini kwamba anaweza akaponya magonjwa yao?
Kakwa loiruk ajo kidim Yesu aishiunye?
Wangapi wanaamini anaweza akafungua vifungo vyao?
Kakwa loiruk ajo kidim Yesu atalaa kulo arabal?
Wangapi wanaamini kwamba bado Yesu anaweza akakutana na haja za mioyo yao?
Kakwa loiruk ajo kidim Yesu
Haleluya, haleluya. Hebu kama unamwamini, hebu ongeza makofi, muongezee tena makofi.
nairoro?
Hayo ni makofi ya imani kwamba bado unamwamini, kwamba anaweza akatenda kwako, kwamba bado unamwamini, kwamba hautatoka kama ulivyoingia. Bado unaamini kwamba atakutendea siku ya leo. Hayo ni makofi ya imani kwamba Yesu atatenda na unamwamini. Haleluya, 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 haleluya. Inua mikono yako miwili juu tunapokwenda kumwabudu Mungu.
Shomo nkaik inonok pokira kipoito apuo ashipakino Enkai
Tunakwenda kumwambia kwamba bado tunamwamini. Inua mikono yako miwili juu. Maanisha maneno yako kwa Yesu. Imani ni mkono wa kupokelea. Unapomwambia bado unamwamini, na yeye anaangalia kweli kama unamwamini, na atatenda sawasawa na hitaji la moyo wako leo, tena atatenda sasa sawasawa na imani yako. Funika macho yako kabisa, alafu moyo wako kwa Yesu.
Najua unaweza kutenda kwangu. Yesu, tunakuamini, ndio maana tumechukua hatua ya kuja mahali hapa, ni kwa sababu tuna uhakika kwamba mahitaji yetu majibu yake yako kwako. Rema mama mama mama, tuambie Bwana Yesu bado bado, Bwana wangu bado, nina uhakika nawe Bwana wangu bado, sina mashaka kabisa, sina mashaka kabisa. Ulishawahi kutenda Bwana bado, kama ulivyonitendea, nina uhakika unaweza kutenda tena. Bado Bwana, nina uhakika, mwambie bado, Yesu bado, sina mashaka. Mwambie tena kwa imani, Yesu bado baba yangu, umebaki tegemeo langu, umebaki kila kitu kwangu, sitachagua Mungu mwingine. Bwana wangu bado, tegemeo langu liko kwako, tegemeo langu liko kwako. Mwambie bado, sitaweka tegemeo langu pengine, nitakuamini wewe peke yako Yesu. Kwako kuna utoshelevu. Yesu wangu, o Bwana bado, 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 Yesu bado. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Bwana wangu Yesu mwenye nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe, oh, mwenye nguvu na Bwana, sijaona kama wewe. Kweli sijaona maishani,
Tunasimama, ndiwe mwamba na salama yetu.
Kiserem iyie nikilaki iyie pooki ng'ae.
Asante Mwokozi, asante Mfalme.
Ira iyie Enkai naata enkidimata, nira Enkai naata enkisulata.
Pokea sifa hizi e Bwana, pokea na maombi haya e Bwana, pokea e Mfalme wetu, Mungu wetu, na iwe mbegu njema, na iwe mbegu, na iwe uzima, na iwe uponyaji, na iwe baraka, na iwe uzao mkubwa, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako.
Tapala iyie olasar enkisisa weseremare Enkai nikintoki seremayie. Kake naisho pooki iyie neeku olasar aishu nikisej iyie Tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo, kitopiroo pooki ng'ae tiatua Ekiserem nikilepunye ning'ore yiok tiatua
Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu miliki, gusa Bwana wa majeshi, acha na mafuta yako yapite katika mji wa kila moja moja, na utukufu kurudie mfalme wetu na Mungu wetu.
Tapuroo tauja lang erishata Enkai ang supat. Yala pooki ng'ae oewuo tenkarna Ira iyie Enkai naata enkidimata. Ekirrep iyie nikiserem iyie enkanyit wenkirukoto wenkisisa.
Usifiwe wewe, uabudiwe kila wakati.
Tenkarna Yesu tapuroo pala
Malango haya nayasikie watu wako wakusujudu wewe, wakutukuze milele.
niya toning'o yiok. Serem iyie nira
Roho wa neema, asante, unastahili Bwana, utukufu wote ni wako, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Tooshoki Yesu nkaik tenkarna e Yesu.
Mpe makofi ya shangwe na vigelegele yeye
Tooshoki naake natii enkururuauta tenkarna e Yesu.
aliyetukuka milele.
Tooshoki Yesu nkaik tenkarna Olaitoriani Yesu.
Haleluya, asifiwe Yesu.
Haleluya kanisa. Nchoo esisi Yesu.
Tunamshukuru mfalme mkuu
Kiliki ashe orkitok naa olaitoriani loolaitoriak onare eseremata nenare enkisisa.
na Bwana wa mabwana anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunamshukuru kwa mchana wa leo.
Kiliki ashe tena dama ena olong e taata.
Katika mchana wa leo neema yake ni kubwa tena, itakwenda kutusaidia.
Ore tiatua ena dama ena olong e taata naa sapuk empiris enye naleng. Nelo alo aretoki yiok.
Neno lake litasema nasi
Nejo ororei lenye tiatua yiok, tiatua orkilikuai lootauja, tiatua orkilikuai lootauja.
kwa habari ya moyo, kwa habari ya moyo. Neno lake linasema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena na ugonjwa wa kufisha.
Nejo ororei lenye ajo ore oltau lolalejani alang intokitin pookin netii emueyian naisudoro.
Ngoja neno la Mungu liseme nasi hapo, kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu ndani ya moyo kuna mengi yanaweza yakaingia, na katika sehemu kubwa ya maisha ya kiroho ya mwanadamu, moyoni ndiko ambako kunaweza kufanyika uharibifu.
Naa nchoo tapala ororei lenkai miro tenebo yiok anaa enatitilaka yiok Enkai tenkaraki amu ore atua oltau netii imbaa kumok neidim aatijing atua. Naa ore eng'asiata sapuk tiatua maisha enkirukoto oltung'ani oltau naa ninye naidimayu ataa easa intokitin torrok.
Udanganyifu wa shetani unaingiaga moyoni, mawazo yanavurugwa, fikra zinavurugwa.
Elejare oloirirua nejing atua oltau. Ore enkibirribirrat ning'oling'oli. Ore enkibirribirrat pookin neeri.
Shetani anawinda imani,
Negira oloirirua arresh enkirukoto, egira oloirirua arresh oltau lino.
shetani anawinda moyo wako. Imani inakaa moyoni, neno la Mungu linakaa moyoni, mawazo safi yanakaa moyoni, hata mawazo mabaya yanakimbiliaga moyoni.
Ore enkirukoto naa atua oltau etii, neton ororei lenkai tiatua oltau, netoni nkibirribirat sidan tiatua oltau. Ata ake sii ore enkibirribirata torrok naa kepuku tiatua oltau.
Kila kitu kwa sehemu kubwa kinakimbilia kwenye moyo.
Ore ntokitin pookin teng'asiata sapuk naa ekwetiki ajing atua oltau.
Moyo ndio unaobeba.
Oltau naa ninye onap.
Mchana wa leo inawezekana kuna mtu amebeba mzigo, na mizigo mizito inakimbiliaga moyoni, moyo wa mwanadamu.
Ore tena dama e taata nidimayu etii oltung'ani otanapa olola, olola oiroshi naa ekwetiki atua oltau. Oltau loltung'ani.
Yeremia 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Yeremia 17 tenkereria 9 nejo olalejani oltau alang ntokitin pookin
una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua?
naa torrono oleng. Kang'ae oidim atayiolo?
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Kajurru nanu Olaitoriani indamunot netum oltau
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amina.
pee isho pooki ng'ae pooki tung'ani terisioroto oonkoitoi enyena, terisioroto orng'anayiok loonkiasin enyena. Esai.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu neno lake latufundisha
Ore Enkai niteng'enita yiok ororei lenye ajo
kama moyo unaweza kuwa na udanganyifu mkubwa.
Ajo ore oltau nebore elejare atua naleng.
Kwa hiyo udanganyifu au uongo ukimbilia moyoni.
Metaa ore imuluki nekwetiki ashu elejare nekwetiki atua oltau.
Kuna ugonjwa wa kuua,
Etii emoyian earata metua.
yaani mawazo mabaya na maneno, Yesu anasema hutoka moyoni.
Enkibirribirra torrok ororei torrok nejo Yesu nepuku tiatua oltau.
Kilichoujaza moyo ndicho kinatoka kwenye moyo.
Ore nena naibura atua oltau naa ninche naapuku ing'ua atua oltau.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Oltau loltung'ani nelejisho alang intokitin pookin.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Naa ninche ejo Bibilia.
Neno la Mungu linatufundisha moyo huwa mdanganyifu
Niteng'en iyiook ororei le Nkai nchi. Ore oltau nelejisho alang intokitin pookin, alang intokitin pookin, neeta emoyian naarisho.
kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kuua. Moyo, kila mmoja ana moyo.
Oltau. Eeta pooki tung'ani oltau.
Inawezekana kuwa moyo mzuri au moyo mbaya,
Idimayu aaku oltau sidai au oltau torrono.
ijapokuwa Mungu hakutuumbia moyo mbaya,
Meteleku kintobiraki Enkai oltau torrono.
alituumbia moyo mzuri.
Itobiraka yiok iltauja sidan.
Kila kitu chetu alikiweka kizuri,
Ore ntokitin ang pookin netipika esidai.
ila tamaa ya mwanadamu
Kake ore orng'uarra loltung'ani
ndiyo inayosababisha
naa ninye nayau
moyo unajaa vitu vibaya, moyo unajaa vitu vingi
oltau piigany intokitin torrok. Niigany oltau intokitin kumok naara ing'ok.
ambavyo ni viovu. Na ndipo anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo, ninajua kilichopo.
Naa ninye peetejo nanu Olaitoriani najurru indamunot oltau nayiolo ntokitin natii atua.
Mungu anapotutazama anaona mpaka ndani yetu,
Ore egira Enkai aing'or iyiook naa ke ing'orita mpaka atua iltauja lang.
anajua kilichoko moyoni kwako,
Eyiolo entoki natii atua oltau lino, neyiolo enatii atua oltau lai, neyiolo tukul, eyiolo naleng.
anajua kilicho ndani ya moyo wako, anajua kabisa, anajua vema. Haleluya, asifiwe Yesu.
Haleluya kanisa. Teisisi Yesu.
Haleluya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Ore oltau loltung'ani nelejisho alang intokitin pookin.
na Mungu ndiye anayeuchunguza moyo.
Naa ninye najurru, Enkai najurru oltau, iltauja loltung'anak.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Kwa hiyo Mungu anachunguza mioyo yetu.
Metaa ore Enkai nejurru iltauja lang.
Tunamuomba mchana wa leo
Kigira aomon tena dama ena olong e taata au tena rishata taata nchi peejurr iltauja lang.
au kwa wakati wa sasa akachunguze mioyo yetu. Maombi yako makubwa ni kuombea moyo, kwa sababu huo ndio unaobeba.
Ore enkomono ino sapuk naa piiomonoki oltau. Amu inye nanapita.
Unabeba vitu vingi.
Nenapita ntokitin pookin.
Kwa hiyo unaweza kubeba kitu kibaya,
Metaa indim ataa inapita entoki torrono naa ekiinyel nikintala shumata.
kitakuharibu, kitakukosesha mbingu. Kwa hiyo inakupasa kutafakari vema kwa habari ya moyo wako.
Metaa kenare piimbirribir tukul empukunoto imbaa oltau.
Wiki nzima tunakaa hapa,
Ore te wiki nalung'a nikitoni tene,
yote yanayotendeka
ore pookin naagira aasa naa kepuo atua oltau.
yanaenda moyoni, yataenda kwenye moyo wa mtu ambaye
Epuo atua oltau loltung'ani otigira apik oltau lenye esidai peeng'amu oltau sinyati, peeng'amu orkilikuai supat, peeng'amu enkishiunoto.
ameuandaa moyo wake kulipokea neno takatifu, kupokea habari njema, kupokea uponyaji. Yote ya wiki nzima
Pookin oruki elulung'a naa kejing atua oltau.
yanakimbilia moyoni, na kama ni mabaya pia yanakimbilia huko.
Naa tenaa torrok sii nekwetiki atua oltau.
Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo.
Irrita naleng oltau lino aitalang intokitin pookin nirritita.
Ndivyo Biblia inatufundisha.
Naa ninye iteng'enita yiok Bibilia.
Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo,
Irrita naleng oltau lino aitalang pookin nirritita.
huko hutoka chemchemi nzuri.
Naa inewueji epukunye enchorro sidai.
Usipolinda itatoka chemichemi mbaya,
Tenemiirrit nepuku enchorro torrono, nepuku ntorrok,
yatatoka mabaya na utaharibikiwa,
nikirriokino mbarakinot, nilau keper.
utaikosa mbingu. Luka 21,
Luka 21,
Luka sura ya 21 mstari wa 34.
Luka 21 tenkereri e 34,
Luka 21:34, neno la Mungu linasema,
etejo ororei le Nkai nchi,
basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
kake eng'ura ate pee meeku iltauja linyi biitia emerai oonkolati enakop,
siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
neirrashu intae ina olong neluam intae anaa orreshet.
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote Narudia mstari wa 35. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Amina.
Netejo nchi amu nejia etiu kedoiki lelo pookin oomanya enkop pookin. Kake enchololoto intae nkatitin pookin niomonunu meishori intae engolon nipaasheshe nena naaponu pee intasheshe tedukuya enkerai e tung'ani esaai.
Yesu anatufundisha tuwe makini, tuwe makini.
Iteng'enita yiok Yesu pee kiaku mang'enoi, pee kiaku mang'enoi.
Mwambie jirani yako uwe makini,
Tiaki olelatia litashare taa mang'enoi.
uwe makini, uangalie sana moyo wako, usije ukalemewa, usije ukalemewa.
Tiaki toi taa mang'enoi. Ng'urai naleng oltau lino peemeponu peementu airoshiu, peementu airoshiu.
Hata sasa kuna watu wamelemewa, mioyo yao imelemewa, imelemewa na vitu vingi, mawazo mengi, fikira mbaya, mahitaji mengi, kila kitu.
Ata ore tenakata etii iltung'anak oiroshiutuo, ore iltauja lenye niroshiutuo, etigira airoshiu ntokitin kumok, inkibirribirat kumok, inkibirribirat torrok, iyieunot kumok, intokitin pookin.
Wengine wamelemewa, wamelemewa na dhambi, wengine wamelemewa na mawazo mabaya, wengine wamelemewa na ulafi.
Negira irkulikae aaku etigira ailemeakino ng'ok, etigira irkulikae airoshiki oonkibirribirat torrok, etigira irkulikae airoshiki oonkului.
Yesu anaposema ulafi, kuna ulafi wa namna mbalimbali.
Ore peejo Yesu enului, etii enului oompukunot napaashipaasha.
Hata kuna ulafi wa pesa,
Etii sii enului oompisai, etii enului emali, enului sii erikore, enului e kisiasa, enului endaa.
ulafi wa mali, ulafi wa madaraka, ulafi kisiasa, ulafi kwenye chakula. Mlafi ni mtu anakula kula ovyo,
Ore enului naa oltung'ani adaari ake duo anya ntokitin pookin, meraposho.
hashibi, anakula hapa, anakula pale, anakula pale, anakula vitu vingi, anakusanya kusanya kila kitu, anaingiza ndani yake, na lazima matokeo yatakuwa mabaya.
Enya tene, nenya tende, nenya tende, enya ntokitin kumok, iturruro ake aiturruru intokitin pookin nepik atua ninye. Naa ore naapa taata erisioroto napukunye neeku torrok.
Ndio sababu Yesu anasema tujiadhari,
Naa ninye peetejo Yesu, ematigira aatoni mang'enoi,
tujiadhari,
ematigira aatoni mang'enoi,
tusije tukalemewa,
peemekiponu ake peemeponu airoshiu yiok, peemikiaku laata lolan oiroshi tiatua iltauja lang',
tusije tukawa na mzigo mzito ndani ya mioyo yetu, tusije tukalemewa na ulafi,
peemeentu airoshiki yiok enului, peemeentu airoshiki yiok emerai
tukalemewa na ulevi na masumbufu ya ulimwengu.
woonyamalaritin enakop.
Ulimwengu umejaa masumbufu,
Ore enakop pookin niganya enyamali,
ulimwengu umejaa mahangaiko.
iganya enakop enyamali.
Watu wanashindwa kufanya maombi, wanashindwa kufanya ibada, wanashindwa kuja kanisani.
Elaikino iltung'anak ataas enkomono, elaikino ataas enkisiayiare, elaikino aetu kanisa.
Shida moja ni hii: mahangaiko, masumbufu, moyo umelemewa, akili zimelemewa, watu wanahangaika, wanatafuta chakula, wanatafuta pesa, wanatafuta mali, wanateseka.
Ore embae nabo naa ena, enyamali, igira anyamal, egira oltau lino aaku iroshiwuo, egira eng'eno ino aaku iroshiwuo, egira iltung'anak aitanyamalio, eng'arita endaa, ing'arita mpisai, ing'arita mali, egira aiteseka.
Yesu anasema angalia usije ukateseka, angalia usije ukasumbuka, usije ukawa mtu wa mahangaiko, ukajilisha ukavijaza vya dunia ndani ya moyo wako.
Naa ketejo Yesu, ing'urai peemilotu ainyala, ing'urai peemilotu aisumbuka, peemigira aaku oltung'ani loonyamalaritin, nikilaikino, ningil aigany atua oltau lino, atua oltau lino.
Umepewa moyo ujazwe neno la Mungu, moyo wako ujazwe neno la Mungu, moyo wako ujazwe Yesu Kristo, wala sio kitu kingine.
Kinchooki oltau pee kingany ororei le Nkai, pee ingany ororei le Nkai atua oltau lino, pee ingany oltau lino atua Yesu Kristo, neme enkae toki.
Acha kujaza mabaya, acha kujaza mawazo mabaya, acha kumpa ulafi.
Tapala mintoki apik atua ntorrok, tapala mintoki aigany nkibiribir torrok, tapala mintoki aisho enului, mincho kintoki aing'unung'unie enkop.
Usijilishe na dunia. Ukijilisha na dunia utaikosa mbingu.
Enikincho mikintoti enkop, nilau keper.
Biblia inasema aliyejifanya kuwa
Netejo Bibilia, ore ilo otaa olchore le Yesu, olchore lenakop, netaa ormang'atinda le Nkai.
rafiki wa dunia amekuwa adui wa Mungu. Utakuwa adui wa Mungu ukiwa rafiki wa dunia, ukiwa mtu mlafi unayejilisha, unayejijaza vitu vya dunia, basi umelemewa, umekuwa mlafi, hakuna nafasi ndani ya moyo ya kukaa neno la Mungu.
Iyakuku ormang'ati le Nkai teniakuku ilchoreti lenakop. Eniaku oltung'ani lenului, agira ake duo aikului, agira ake duo aigany intokitin enakop, basi kindipaki airoshiki, indipa ataa laata enului, miata eng'asiata tiatua oltau peeton ororei le Nkai tiatua oltau.
Neno la Mungu linataka nafasi.
Ore ororei le Nkai naa keyieu eng'asiata.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Neno la Mungu linataka nafasi,
Ore ororei le Nkai neyieu eng'asiata.
halitaki kuminywa minywa,
Meyieu pee erogonyrogonyi.
halitaki kuzongwa zongwa.
Meyieu pee egirai agarrigarra.
Yesu anasema hatuwezi kumtumikia Mungu na mavitu ya dunia mengi.
Etejo Yesu, mekindim aisiai Enkai ontokitin enakop pookin.
Ndio sababu Biblia inasema inatupasa kuridhika, tuwe watu wa kuridhika.
Naa ninye peetejo Bibilia, enare pee kiaku ilaarasi, pee kiaku iltung'anak oonyorraa ntokitin.
Tunachokipata turidhike, ndipo kitaongezeka na kuongezeka, na vinavyoongezeka ridhika, tosheka, tosheka.
Ore ina nikitum naa ematigira airisika. Naa inakata eponari, neponari, naa ore egira aponari naa tigira siiyie nchooki indip ina, nchooki indip ina.
Amen,
Kanisa mesisi Yesu.
haleluya, haleluya. Kwa hiyo shida ni kwamba tunataka kushiba sana,
Metaa ore enyamali naa ena, ekeyieuni pee kiraposho naleng,
tunataka tushibe sana,
keyieu nekiraposho naleng, pee kiraposho impisai, pee kiraposho imali, pee kiraposho ingarrini, toontokitin kumok, kake mekiraposho ororei le Nkai.
tushibe pesa, tushibe mali, tushibe magari, tushibe vitu vingi, lakini hatushibi neno la Mungu. Hiyo ni mauti, hiyo ni mauti.
Ore taa ina naa keeya, keeya ina.
Kama watu hataki kushiba neno la Mungu, hiyo ni mauti.
Tenemeyieu iltung'anak pee eraposho ororei le Nkai, ore ina naa keeya.
Wanatembea lakini wamekufa.
Egira aapuo kake etuata.
Haleluya!
Haleluya kanisa.
Unanisikiliza kwenye mtandao, kwenye YouTube, umelemewa na nini rafiki?
Ore ilo pookin oining'ito iyiook tiatua enkoitoi ormtandao, tiatua YouTube, kanyoo nekitigira airoshiki olchore lai?
Umelemewa na nini?
Kanyoo kitigira airoshiki olchore lai?
Umelemewa na nini?
Kanyoo nekitigira airoshiki olchore lai?
Uliyeko hapa, unayesikia ukiwa nyumbani, ukiwa porini hapo, umelemewa na nini?
Ore oyie otii ene, ilo oning'ito tiang', itii atua osero tende, kanyoo nekitigira airoshiki?
Umebeba nini moyoni?
Kanyoo inapita iyie tiatua oltau lino?
Moyo wako umebeba nini?
Kanyoo enapita oltau lino?
Umebebeshwa nini na dunia hii?
Kanyoo kintanapaki wenakop?
Dunia ina mizigo mingi, ina mizigo mingi, mizigo mibaya, lakini kwa Yesu, lakini kwa Yesu, lakini kwa Yesu kuna mzigo mwepesi, kuna nira laini, kuna neema, kuna baraka za kweli, kuna utajiri wa kweli, kuna furaha ya kweli.
Eeta enakop imbaa kumok, eeta lolan kumok, eeta lolan torrok. Kake ore te Yesu, kake ore te Yesu, kake ore te Yesu netii olola oneneng, etii enkarna sidai, etii empuris, etii emayianata, etii entajirisho oonkishu, etii eng'ida esipata.
Kwa Yesu hakuna kulemewa.
Metii enetii Yesu ewueji nekiroshiki.
Kwa Yesu hakuna kulemewa.
Ore enetii Yesu nemetii oltung'ani oiroshikio.
Yesu anatupa mzigo mwepesi,
Ishorita yiok Yesu olola neneng.
hatulemewi.
Megira airoshiki yiok.
Ninasoma hayo katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 na wa 29 nenda mpaka wa 30.
Aisum ina tiatua empalai e Matayo ematua 11 tenkereri e 28 we 29 nilo mpaka 30.
Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote
Etejo nchi, eotu enatii lelo pookin oonyamal,
mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, njooni ninyi nyote, njooni ninyi nyote mliolemewa.
lelo oonyamal oiroshikitio ilolan, ootu lelo pookin, eotu ntae pookin lelo oiroshikitio.
Wengine wamelemewa na ng'ombe, yaani ng'ombe wana nafasi kubwa ndani ya moyo.
Etigira irkulikae airoshiki nkishu, eeta nkishu eng'asiata sapuk tiatua ninche, tiatua iltauja lenye.
Ngoja niseme kidogo taratibu.
Nchoo taa matejo nabo kata.
Wengine wamelemewa na ng'ombe kuliko kulemewa na neno la Mungu.
Etii irkulikae oiroshikitio nkishu alang iroshiki ororei le Nkai.
Yaani ng'ombe wana nafasi kubwa
Eeta nkishu eng'asiata sapuk alang Yesu.
kuliko Yesu. Ni bora akose chochote cha Mungu,
Enaikash tenelau entoki pookin Enkai
lakini ashughuliki na mifugo yake.
pee eibung inkishu enyenak.
Wengine wamelemewa na pesa,
Etii irkulikae otigira airoshiki mpisai enye.
wamelemewa na pesa.
Etigira airoshiki mpisai enye.
Kwa hiyo wanaweza wakaacha kitu cha Mungu,
Metaa ejo aing'ua entoki Enkai,
wanaweza wakapuuza kitu cha Yesu
eidim atigira aitololiki entoki Enkai tenkaraki amu ing'arita mpisai, tenkaraki amu ing'arita mali.
kwa sababu wanatafuta pesa, kwa sababu wanatafuta mali. Wewe usilemewe, usilemewe na dunia, usilemewe na watu, usilemewe na mali, usilemewe na pesa, usilemewe na vitu, bali lemewa, bebeshwa, bebeshwa neno la Mungu, bebeshwa kazi ya Yesu, tembea na Yesu, bebeshwa uzima, bebeshwa amani, bebeshwa furaha, furaha ya Bwana, furaha ya Yesu, bebeshwa utumishi, utumishi mwema.
Mincho kiroshiki, mincho kiroshiki nena kop, mincho kiroshiki iltung'anak, mincho kiroshiki mali, mincho kiroshiki mpisai, mincho kiroshiki ntokitin, kake nchoo kiroshiki, nchoo kintanapi, nchoo kintaraposho ororei le Nkai, nchoo kintaraposho enkasi e Yesu, ino o Yesu, nchoo kiriamayieki enkishui, nchoo kintanapi eseriani, nchoo kintanapa eng'ida, eng'ida e papa, eng'ida e Yesu, nchoo kintanapi enkisiayiare, enkisiayiare sidai.
Haleluya, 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 haleluya!
Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Jina la Yesu litukuzwe.
Nchoo esisi enkarna e Yesu.
Na Yesu anasema kwa kuwa, anasema kwa ghafla,
Netejo Yesu, ore amu
35. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote
Netejo amu nejia etiu kedoiki lelo pookin oomanya enkop pookin. Kake enchololoto intae nkatitin pookin niomonunu nishori intae engolon nipaashashe nena naaponu pee intasheshe tedukuya enkerai e tung'ani.
yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Pee intasheshe tedukuya enkerai e tung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Haleluya. Yesu anaendelea kutufunulia wazi
Egira Yesu aboloki yiok ajo mataa mang'enoi.
kwamba tuwe makini, kwa sababu siku itakuwa ni ya ghafla.
Amu ore enkolong nalotu naa enkolong napurrunye Yesu.
Siku ya kurudi kwake itakuwa ni ya ghafla.
Ore enkolong nashukunye Yesu naa enkolong nemekinteki.
Kwa anasema tuwe makini sana,
Metaa etejo mataa mang'enoi.
tusije tukalemewa na vitu vya dunia.
Pee taata kiponu airoshiki yiok imbaa enakop.
Siku ile ikaja kwa ghafla,
Ore ina olong tenelotu
ikatukuta tuko kwenye mizigo, tumelemewa mioyo,
ninepu yiok kitii kinapita atua lolan, etigirate tukul airoshiki tiatua iltauja lang,
mioyo yetu haijambeba Yesu.
eitu enap iltauja lang Yesu.
Hakikisha umembeba Yesu moyoni,
Tejo siyie inapita Yesu tiatua oltau lino.
kwa sababu anasema atarudi kwa ghafla.
Amu etejo kalotu asieku enaa olapurroni.
Atakaporudi, kama hayupo ndani yako, utakuwa umepotea, utakuwa umeangamia.
Ore eneshukunye tenemetii atua iyie neeku imina, neeku indaayie.
Jilinde nafsi yako.
Erreta enkewon ino.
Yesu anasema linda nafsi yako, linda nafsi yako.
Etejo Yesu erreta enkewon ino. Erreta enkewon ino.
Mwambie jirani, linda nafsi yako.
Tiaki olelatia erreta enkewon ino.
Mwambie chunga nafsi yako.
Tiaki toi erreta enkewon ino.
Waefeso sura ya 3,
Enkitabu e Efeso ematua uni,
Efeso 3:17.
ematua uni tenkereria naapishana.
Efeso 3:17.
Efeso 3 matua naapishana.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo,
Nemany sii Yesu atua iltauja linyi amu enkirukoto.
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Amina.
Paa ore ntae enoto intona nitonini tenyorrata, nitumutumu engolon niyiolounyenye tenebo sinyat pookin tenebo elalai wenkadoro elakuni ntae Isaac.
Kristo akae wapi?
Kai etonie Kristo?
Kristo akae moyoni
Eketon Kristo tiatua iltauja
kwa wingi.
tesapuko.
Kristo akae moyoni,
Inchoo eton Kristo tiatua iltauja
kwa sababu Mkristo ni Kristo.
tenkaraki amu ore orkristianoi naa Kristo.
Mkristo ni Kristo.
Ore orkristianoi naa Kristo.
Kristo ni Kristo.
Ore orkristianoi naa Kristo.
Kristo akae kwa wingi ndani ya moyo wako, aujaze moyo wako, usijazwe na vingine, jazwa na Kristo.
Inchoo eton Kristo tiatua enkumoi tiatua oltau lino. Inchoo kingany atua oltau lino. Mincho kingany nkulie enakop, kake nchoo kingany Kristo atua oltau lino.
Alafu vile vingine ndipo vitujaze.
Ore nkulie pookin naa nchoo eponu aigany iyiook.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa.
Ematang'as aing'aru enkiroria Enkai wosipata enyena. Ore nena pookin kulie naa keponikini iyiook.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mathayo 6:33 hiyo.
Matayo 6:33.
Amen. Kristo akae kwa wingi ndani ya mioyo.
Inchoo eton Kristo tenkumoi tiatua iyiook, tiatua iltauja lang, atua oltau lino.
Moyo wako ujazwe Yesu.
Inchoo eiganyi Yesu.
Asema ndipo tutafahamu kwa kina, kwa upana, kwa wingi.
Etejo naa tina kiyiolou tiatua enguton, tiatua elalai, tiatua enkumoi, nikiyiolou Yesu, nikiyiolou ororei lenye, nikitum dupoto, neponikini iyiook, neponari iyiook, nemayiani iyiook, neshumuni iyiook.
Tutamjua Mungu, tutalijua neno lake, tutafanikiwa, tutaongezeka, tutazidishwa, tutabarikiwa, tutainuliwa. Haleluya, haleluya.
Haleluya!
Huwezi kuinuliwa na Mungu
Mikindim Enkai atushumu
kama hujajazwa na yeye.
tenitu kinganye atua ninye.
Kama hana nafasi moyoni,
Tenemeeta eng'asiata tiatua oltau lino, mikindim atushumu.
hawezi kukuinua. Anakuacha kwanza,
Aiking'uaki kwanza
alafu mpe nafasi.
peetum aisho eng'asiata.
Mpe Yesu nafasi kwenye moyo wako.
Inchoo Yesu eng'asiata tiatua oltau lino.
Mpe Yesu nafasi kwenye moyo wako.
Inchoo Yesu eng'asiata tiatua oltau lino.
Mpe Yesu ndani ya maisha yako.
Inchoo Yesu emaisha ino.
Mpe Yesu nafasi ya kutosha.
Inchoo Yesu eng'asiata Aidip.
Sio kwa kupapasa papasa.
Mee tenkirrapirrapunoto.
Tulisoma majuzi kwenye Warumi,
Kitejo enkae olong tempalai o Roma.
anasema sio kwa kumjua tena
Etejo mae teyiolounoto tenkirrapirra,
kwa kupapasa papasa, bali kwa hasa ndani.
kake tiatua, pee kitoni tiatua, pee itanapi yiok nena e Yesu Kristo.
Tukae ndani, tubebeshwe yale ya Yesu. Jamani, haleluya!
Kanisa misisi Yesu.
Tupungiane mkono, haleluya, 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 watu wote, haleluya.
Toomai taa akeyie enkaina inyi tenkarna e Yesu. Haleluya iltung'anak pookin.
Tangu leo beba mzigo wa Yesu Kristo, na anasema mzigo wake hautakulemea, hautakulemea.
Ore aiteru taata, tanapa olola le Yesu Kristo. Netejo ore olola lenye nemekiroshiki, nemekiroshiki.
Achana na ulafi, yaani kujilisha mambo mengi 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 mengi
Tapala enului agira aitadai kewon intokitin pookin enakop, tiatua enakop.
ya ulimwengu huu. Usiwe na moyo wa mahangaiko,
Miaku olaata oltau oota enyamali.
uwe na moyo mtulivu.
Taa olaata oltau ogira.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Kwa Bwana moyo wangu tuli,
Moyo wangu tulia, tulia kwa oh, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Bwana
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Haleluya!
Haleluya.
Yesu ndiye mtoshelevu.
Yesu ninye oidip.
Tusimame pale tulipo sasa.
Entashoto tine pookin nitiiti.
Moyo wako ujazwe.
Nchoo oltau lino iganyi.
Jazwa na neno la Mungu.
Nchoo iganyi ororei le Nkai.
Kuna mistari mingapi ndani ya Biblia?
Kamaa irmisitarini le Bibilia kaja otii atua Bibilia?
Ukitembea sehemu za mjini
Tenilo atua mjini,
utamkuta kijana wa Kikristo,
inepu ormurrani lorkristiano,
moyo wake umejaa majina ya wachezaji wa mpira.
Inepu orkijanai oiganya nkarn tukul oolarak loompirai.
Inawezekana timu mbili au timu tatu.
Eidimayu aaku ntimui are ashu aa ntimui uni.
Anawajua wachezaji, anajua kinachoendelea,
Eyiolo nkarn oolarak lompirai, neyiolo mbarakinot naagira aikunari.
lakini hajui hata mistari ya Biblia angalau mitano.
Kake meyiolo ninye orkereri obo le Bibilia. Ata ninye naaji imiet.
Hicho ni kifo, huko ni kufa kiroho.
Ore ina naa keeya. Ore ina naa enkeeya oltau.
Inawezekana una idadi kubwa ya watu waliokutendea mabaya
Eidimayu aaku iyata esiana oltung'anak kumok lekitaasakita entorrok.
na umejiandaa kuwatendea mabaya na wewe,
Nitigira sii aitobirakino piintaas entorroni.
lakini una mstari wowote wa Biblia
Kake miata orkereri obo le Bibilia ojoito agira airo oltau lino.
ambao utasema na moyo wako? Toa watu ndani ya moyo, toa vitu ndani ya moyo, viondoe ndani ya moyo wako.
Tau tiatua oltau lino. Tung'ai intokitin torrok tiatua oltau lino. Intau tiatua oltau lino.
Jazwa na neno la Yesu, jazwa na amani ya Yesu,
Inchooki iganyi ororei le Yesu. Inchooki